Kwa majina naitwa Daktari Isaac Newton Kinity, mzaliwa wa Kenya, kulelewa Kenya, lakini kwa sasa naishi Connecticut, Marekani. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru aliyekuwa rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta. Matamshi aliyotoa juzi yalikuwa matamshi mazuri sana, akisema ya kwamba Kenya inaweza kujisimamia kwa vyote bila mikopo na bila usaidizi kutoka nje. Hata ingawaje katika muda wake wa utawala wa miaka 10 hakuonyesha kwa mfano hayo anayosema, lakini hakukuwa na mabaya kama yale yaliyoko sasa wakati huu wa utawala wa William Ruto.
Isaac Newton noton ko Dr. Kinity ko kakomwa kole kinyolu en president nekikwo kamung'et Uhuru Kenyatta kosib tuguk choton chekong'olole en oin akamwa kole manyolu kokoito kotikonet ako kimayai ine kounoton.
Jambo la kwanza, lazima waangalie kiongozi ambaye anayefaa kuongoza Wakenya, awe kijana awe mzee. Na mimi nasema akiwa kijana ama mzee, kwa sababu tumeona ya kwamba hivi majuzi kumekuwa na mabadiliko Bangladesh, na kukawa na mzee mmoja wa miaka 84 ambaye anaendesha Bangladesh vizuri sana. Na tumekuwa na mageuzi huko Burkina Faso ambapo kulipatikana kijana moja ambaye ameongoza Burkina Faso vizuri sana. Kwa hivyo Wakenya waondoe habari ya umri na waondoe habari ya ukabila wanapochagua mtu ya kuokoa Kenya. Lakini wakiendelea na ukabila ambao wamekuwa Kenya kwa muda mrefu, Kenya haitaenda popote. Wakienda na mambo ya umri bila kuangalia ni nani ambaye anatakiwa kuiongoza Kenya, Kenya haitaenda popote. Kwa hivyo mimi nahimiza ya kwamba Wakenya waangalie kwa makini sana ni nani ambaye ataweza kuokoa nchi ya Kenya. Kenya inaharibika kwa ufisadi. Ufisadi ndio mama na baba ya tabu ambazo ziko Kenya, na ndio baba na mama ya tabu za mashamba, na ndiye mama na baba ya tabu ya ukabila. Kwa hivyo kukiwa na kiongozi ambaye anajua haya maneno, ataondoa tabu za Kenya. Bora awe ni kiongozi ambaye ana ujasiri wa kutosha na ako tayari kukufa akiwasaidia wananchi wa Kenya. Sababu si jambo rahisi, nimesema mara mingi, ni jambo gumu, lakini kukiwa na kiongozi ambaye ako tayari kufa, itawezekana. Itawezekana kabisa. Hiyo mimi naamini. Na kwa sasa waangalie jambo lingine, matamshi ambayo yalitolewa na Oscar Sudi ambaye huwa ndio hutoa maneno ambayo yuko kwa kichwa ya William Ruto, amesema juzi ya kwamba lazima waibe uchaguzi wa mwaka 2027. Wakenya wasichukue hiyo mambo kama mzaha. Mimi naona viongozi wengine matajiri na ambao wako na nguvu kidogo, wengine wameanza kujitokeza, watasimama kwa uchaguzi wa mwaka 27. Na wengine wameanza ku nominate ama kuwachagua wenzao wasimame mwaka wa 2027. Pengine wakifikiria kwamba watasisitiza vijana waondoke kwa barabara, wapinge kuibiwa kwa uchaguzi. Hilo ni jambo mbaya na ni jambo la upuzi kabisa, kuwa na wazo ya kwamba watasimama ili vijana waende kwa barabara. Si jambo liko natoka na fikra nzuri. Hawa ambao wamesimama viti Na hao wengine wanawachagua wenzao wasimame mwaka 2027.
Dr. Kinity Newton Isaac ko kamwa kole manyolu komi chorset en kenyitab 2027 nekosom kandoik tugul koik cheribe kuraisiek choton chebo president.
Lazima waangalie ni mbinu gani watakuwa naye ya kuzuia uchaguzi usikaibiwe.
Kakosom Isaac Newton Kinity kistoengei ukabila en Kenya asikobit kostogei notet ak kit neya en emet noton nebo Kenya, nekosom meng'ik tugul komeng'is en kalyet ak kometo choton chekimwoe kele noni koyobu komosta ainon anan nin koyobu komosta ainon ak kebir kura komie.
Ushetani na upuzi mkubwa wa kuwafanya vijana wauawe. Asanteni sana wananchi wa Kenya. Mungu abariki nchi yetu na awabariki nyote mlioko nchini Kenya. Tuko na nyinyi na tutasimama.
Kokosom Dr. Kinity kistoengei bororiondit ak choton kaletabkei. Aripotenchini Tetabgaa TV kikuron Peter Rotich Labotiet.